Yesu makofi mazuri. Twende. Twende hivi. Pigia Yesu makofi. Twende. Majeshi ya malaika wanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu yanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapasa sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Dunia nzima, maelfu kwa maelfu wanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya
Majeshi ya malaika yanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
maelfu kwa
Maelfu kwa maelfu yanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
na sisi watoto
Na sisi watoto wako tunapasa sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
maelfu kwa
Maelfu kwa maelfu yanapasa sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana.
majeshi ya malaika yanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu yanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapasa sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika
Jeshi ya malaika yanapasa sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana.
maelfu kwa
Maelfu kwa maelfu wanapasa sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana.
na sisi watoto
Sisi watoto wako tunapasa sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
sema ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
Bwana wa mabwana, sema ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
ni Bwana. Haleluya. Bwana wabariki.
Pigia waimbaji makofi tena.
1 2. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Bila kupoteza wakati, weka tu mikono yako pamoja tunapomleta askofu na Mungu atakubariki.
Yes. Yangu haina shida. Praise the Lord. Asante waimbaji. Nimetamani tu kusikia sauti zao. Wanaimba vizuri, si ndio? Wewe unasema unanyamaza, wewe mwae kuwa kwa kwaya. Jameni, tuwapatie hao waimbaji makofi mazuri. Yeah, we should always be proud of our own, kama vile Mungu anavyotusaidia. Praise the Lord. Mtu mwenye hujalea ukainua, you can not brag na mafanikio yake. Thank you so much.
Tunamshukuru Bwana pia kwa sababu ya uzima ametupatia. Nasikia shuhuda, moyo wangu unatiwa moyo sana kwamba kuna Mungu anayeponya, kuna Mungu anayebariki, kuna Mungu anayeinua. Patie Yesu makofi mengi mazuri. Ni vizuri sana wakati mtu anashuhudia, wakati mtu anaongea mambo yanayomhusu, unaanza kudadisi moyo wako kwamba wewe unakaaje na Mungu na wewe si mgonjwa. Praise the Lord. Asubuhi nimeambia watu hapa ni kwamba watu wa hii nyumba, apart from coming to church, apart from doing whatever you are doing in this house, let us love one another. Maana tusipopendana tutaishi kwa sheria, tukipendana tutaishi kwa neema. Amen moja. Tusipopendana tutaunganishwa na sheria, na sheria ni ngumu. Nasema sheria ni ngumu sana. Tupendane. Praise the Lord. Penda mwenzako. Unaweza kumwendea mara nyingi kuliko mara zenye amekukujia. Unaweza kumsaidia sana kuliko vile alivyokusaidia. Na unaweza kumtakia mema kuliko vile amekutakia mema. Maana mambo haya yote Mungu ndiye anayetulipa. Amen nyingine nzuri. So ninamshukuru Mungu kwa sababu ya shuhuda hizo, ya matendo ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Mimi nataka tu kuwahimiza tena, tupendane. Mwangalie jirani yako, mwambie tu tupendane tu. Mwambie huyo mwingine. Mwambie huyo mwingine. Tusipopendana tutaishi kwa na sheria sio. Ilishindikana Biblia nzima, the law could not work. The whole Bible, Lord never, never worked anywhere. Never worked. Ilikuwa sheria moja ikashindikana, zikawa 640 na zikashindikana, zikakuja 12, 10, 10 commandments zikashindikana. Mungu akaweka moja, upendo. Akarudi tu kwa moja, upendo. Haleluya. So mtu akimpenda mtu hana ubaya. Yaani ndio fungu la yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mwenzako ameingia hapa kanisani, unaweza kumuona ako vizuri, lakini you may never know what is going through. Unaweza kosa kujua mapito yake, unaweza kosa kujua changamoto yake. Na kuna watu pia they are always reserved because of their past. So tupendane. Tarudia tena tupendane. Tarudia tena tupendane. Narudia tena tupendane. Namba ya mwisho kabla nihubiri, si lazima wale unafanyia mazuri watakufanyia mazuri. So just do for the sake of who? Because of God and the heavens. Na kuna watu ambao unaweza kuwafanyia mazuri mpaka last minute na wakaondoka wasiwe kufanyia mazuri. Sheria haifanyi kazi. Neema ndiyo inatusaidia. Because if you are expecting that one day they will do back good to you, they will be nowhere around you. Ni mazuri tu uliyoyafanya, naye kwa sababu ulifanya kwa Mungu, Mungu atakulipa kwa jina la Yesu. Tumpatie Yesu makofi mengi mazuri. Karibu sana watazamaji wetu mnaotutazama nyumbani na popote mnapoangalia TV hii ya Magharibi. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori. Tunakuja kwako moja kwa moja kwenye ibada yetu ya main service kutoka hapa Bungoma Town. Naamini ya kwamba tumekuwa baraka kwako tangia tulipoingia kwenye television hii. Endelea kutazama vipindi vyetu na ibada zetu, na Mungu anaenda kukubariki. Wale mnanitazama kutoka Bungoma na nje ya Bungoma, hapa ni mahali pa baraka. Ninapenda tu ujiunge nami kwa safari ambayo nataka kwenda na wewe katika mafundisho ya ibada hii, na Mungu atakubariki. Lakini before nianze kuhubiri, nataka nikuonyeshe tu worship kidogo, na Mungu anaenda kukubariki. Inua mikono yako juu kila mmoja. Tunaenda kumwabudu Bwana kwa dakika chache sana, alafu kisha nitakuja kwenyu na neno la Mungu, na ninajua katika ibada hii Mungu anaenda kukubariki.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, sema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, sema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa piga magoti, sema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, sema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, sema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, sema ni Bwana.
Umesahau haraka ile voice yenye ilikuwa asubuhi. Umesahau ile key asubuhi. Ile tumeabudu naye asubuhi, umesahau haraka. Hizo hata voice za asubuhi tu. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, sema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, nasema ni Bwana.
Nikikumbuka matendo yako napiga magoti, nasema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, nasema ni Bwana.
Nikikumbuka wema wako napiga magoti, sema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, nasema ni Bwana.
Nikikumbuka wema wako napiga magoti, sema ni Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, nasema ni Bwana.
Inua mikono yako mwambie Bwana asante. Mshukuru Bwana tu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Yeye ni mwema, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana anaweza. Mshukuru Bwana.
Asante wako Baba, asante wako Baba, asante kwa neema na wema wako Baba, katika maisha yangu.
Hey. Hey.
Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa kibali, asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa neema na wema wako, asante kwa sababu wewe ni msaada wa maisha yetu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Asante kwa ulinzi wako
Yesu, Yesu, Yesu.
Bwana, nakupa sifa na
Yesu, Yesu, Yesu wangu. Yesu, Yesu, Yesu wangu. Hey. Yesu, Yesu, Yesu wangu. Yesu, Yesu, Yesu Baba. Yesu, Yesu, Yesu. Hey, hey. Nimekukimbilia Baba, nisiaibike Baba.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia Baba, nisiaibike Baba.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia Baba, Baba, Baba. Baba, Baba, Baba. Nimekukimbilia Baba, Baba, Baba. Nimekukimbilia Yesu. Nimekukimbilia Baba, Baba. Nimekukimbilia Yesu. Nimekukimbilia Baba, Baba. Oh. Nimekukimbilia Bwana. Baba. Nimekukimbilia na watoto wangu. Nimekukimbilia Yesu. Nimekukimbilia Baba. Nimekukimbilia Yesu. Nimekuja kwa machozi, nimekuja kwa maombi, nimekuja na ushuhuda, Kuja nanyenyekea. Hey. Nimekukimbilia Bwana, Bwana. Oh. Nimekukimbilia ewe Bwana. Nimekukimbilia Baba. Nimekukimbilia Baba, nisiaibike Baba. Nimekukimbilia Baba. Oh. Nimekukimbilia Baba, nisiaibike Baba. Nimekukimbilia Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Baba, nisiaibike Baba. Nimekukimbilia Baba, nisiaibike milele. Inua sauti yako mwambie Bwana asante. Oh Yesu, mshukuru Bwana. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Simama kwa miguu yako, tunaomba mama, tunaomba mama, tunaomba. Hata mtoto uliomba maombi, simama. Ndugu simama, simama. Tunaomba, simama. Simama. Maisha ulionayo ni Mungu, simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana nisaidie, siwezi bila wewe. Simama kwa miguu yako. Roho yako ikamtamani Bwana tu, kamtamani Bwana, kamtamani Bwana, kamtamani Bwana. Inua sauti yako kamshukuru Bwana kwa neema wa maisha yako. Somebody pray. Inua mikono yako juu. Kila mmoja asimame mpaka mtoto. Simama. Everybody stand on your feet. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Sisi tumekuwa sisi kwa sababu yako. Na tumefika hapa, tumefika kwa ajili yako. Asante kwa neema kubwa umetujalia hata pamoja na jamii zetu tukaingia katika nyumba hii majira na wakati kama huu. Sisi ni nani kama si neema yako? Sisi ni nani kama si kuwezeshwa na wewe? Tulifanya nini kuwa hivi tulivyo kama si upendo wako? Ninaenda kufundisha neno lako katika ibada, ukanitumie kuwa baraka kwa kila mmoja aliyeingia nyumba hii masaa na wakati huu. Upokee utukufu wote kwa sababu ya ibada hii, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Patie Yesu makofi mazuri. Wewe acha kukaa. Nani amesema uketi? Uko na ugonjwa ya kukaa? Patie Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu ya kichwa. Patie Yesu makofi mazuri. Ongeza tu mikono nguvu. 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 God bless you. Tafuta watu watatu uwasalimie, alafu uambie it is well. Tafuta watu watatu alafu uambie it is well.
Kuketi mtaketi tu, wapendwa wakaaji wa kukaa, mtaketi, salimia watu. Alafu wakishaisha watatu, rudi kwa kiti chako uketi. Mungu atakubariki sana. Kitabu cha Numbers 13 verse number 33. Fungua Biblia yako Numbers 13:33. Yeah. Kuanzia asubuhi nimekuwa na sehemu hii ya somo kwa aids to a productive life, vitu ambavyo vinaweza kuchangia ukaishi maisha ambayo yana matokeo. Chochote ambacho unafanya kila siku, kama uko sawa, huwa unatarajia kuona results. Praise the Lord. Praise the Lord. Chochote unafanya kwa ndoa, kwa kazi, kwa biashara, unataka kuona matokeo kwa maisha yako. Na tuko kwenye kipengele nzito sana. Nilikimbia mbio Jumapili kwa sababu ya muda, imebidi tu nirudi ni capture vitu fulani. Na point ya leo ni maintaining a positive or developing a positive attitude. Kutunza mtazamo wa maisha kwa upande wa ushindi, ama kutengeneza tabia na mazoea ya kuishi upande wa ushindi. Muda wangu ukiniruhusu, I will go a bit deeper than what I did in the first service. Hallelujah. Tumpatie Yesu makofi mazuri, mambo yanaenda yakiwa mazuri. Ongeza mikono yako nguvu. Na nikasema asubuhi ya kwamba kabla attitude yako ianze kuwa ya upande wa sawa, watulie kidogo hao. Kabla attitude yako iwe upande wa sawa, the first stage of building your attitude is how you define yourself. Watoto wa hii nyumba wa Shalom na watazamaji wangu, haya mafundisho munatumianga ama munawekanga? Haleluya. Haleluya. Haya mafundisho, maana kuna watu nimekaa na over 15 years, hakuna change. Hakuna change. Na kama iko ni ndogo sana. Ukiona mafundisho haikubadilishi, uko na kadi zako unachezanga underground. Kuna vitu hutaki tujue kukuhusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye ulianza nao hapa kanisani, the same salary, the same business, wanashuhudia mambo makubwa, lakini wewe imebidi nianze sasa kusahau wale washirika wageni wenye wamekuja wana miaka, nianze sasa kufuata wale ambao tumekaa na nyinyi miaka mingi, because inanitatiza. Inanitatiza kwamba mafundisho ya kiwango cha namna hii katika maisha yako haijafanya mabadiliko makubwa ya kuonekana. Aha. Haleluya. Uliza jirani yako, uko na mabadiliko? Muulize tena, muulize vizuri, muulize kuna mabadiliko ya kuonekana. Ukishapata pesa na ulipe fungu la 10, basi unakalia kiti ya kanisa mpaka mwezi ifanye nini? Jukuji na fungu la 10, alafu unakalia kiti ya kanisa. Hiyo kiti ni ya 6 zikivunjika. Leo unataka kuongea na maneno magumu sana kama baba. Haleluya. Mtu asipofanikiwa katika mazingira ya watu kufanikiwa, huwa anaanza kulaumu walimu wake. Mtu asipofaulu katika mazingira ambayo watu wanachomoka, huwa anaanza kulaumu wale wako karibu na yeye. Aha. Uko hapa ama umeenda? Unafikiriaje mwanangu? Sikiliza. Ni nini ambacho the prodigal son alizuiliwa kufanya akiwa kwao mpaka aondoka aende mbali? Ni nini ambacho alikuwa anazuiliwa asifanye akiwa kwa boma baba yake? Ni nini ambacho alikuwa anazuiliwa asifanye akiwa kwao?
Achwa na wenzako, utaanza kujuta. Hata wadogo wako uliowaona hapa wamekuja juzi, wadogo wako wa imani wakianza kuchomoka, roho inachoka.
Sometimes the success of a junior person can be a discouragement to you. I'm teaching here. I'm teaching here. Are you getting me?
Sometimes a success of a junior person to you can be a discouragement
to you. Huh? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ziongezeke za mkopo, hallelujah. Unapenda kukopesha watu vitu. Yaani watu wadogo wako, your last born sister, your last born brother amechomoka chomoka chomoka tu, alafu anapanga panga mambo yake, alafu ukiwa na umri mkubwa kumliko unaenda kwake anakupanga. Ni aibu. Jamani, nimetokea huko leo. Hallelujah. Ni nini hiyo?
Ni aibu. Changamkana mafundisho haya. How do you define? Wewe ukiulizwa wewe ni nani katika maisha haya, Katika maisha haya
ninaenda taratibu. kuna watu walipozaliwa wakaambiwa ni wasichana. Wakaambiwa,
alipozaliwa akaambiwa wewe ni msichana, you are a girl. Na mwingine alipozaliwa akaambiwa you are a boy.
Akasema it's all right. My business in life is to marry or be married. Kwisha. So hata ukikosa vitu vyote lakini uko na Bwana. Ngoja rudi huko.
Uliambiwa wewe ni girl. Uliambiwa wewe ni man. Hata ukikosa vitu vyote lakini uko na wife,
you are okay. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri?
Alafu kuna mtu wa pili ambaye alipozaliwa akaambiwa wewe ni mwanaume au ni wa kike, lakini there is more than being a man
or a what? I want to say something that you have to interrogate as you leave the church. Ni nani ako nyuma yako atatamani maisha yako? Ni nani? Nani atatamani maisha yako mwenye ako nyuma yako? Some of you have even your elder brothers and sisters. You cannot learn anything from them. True? True. Uko na some of your elder brother, elder sister, ukiangalia maisha yenye anaishi, you cannot learn anything from them. True or false?
Ukijiangalia wewe leo, mtu anayetoka nyuma yako
akiangalia vile unaishi kwa ndoa, akiangalia vile unaishi kazini, akiangalia vile unafanya mambo yako na pesa yako, anaweza kusoma nini kwako? A misappropriator, a failure, a coward, a confused, ama anaona mtu ambaye ni model yake. When the message is too difficult, painful and touching, you need to have your own meeting and ask yourself difficult question. What is wrong with my life? Aha. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, Bishop anakuuliza uko sawa? Muulize vizuri. Muulize uko sawa? Alafu muulize uko sawa wapi? Ninaongea vitu vizito leo hapa sana.
Kuna watu ambao katika maisha haya
labda kisha tu pata mahali pa kukaa, basi story yake imefanya nini?
Akishapata tu kazi, akishaanza kupata watoto, akishaoa,
Who are you?
In terms of personality, in terms of ability, who are you? Because if you don't understand yourself,
you may have a very wrong approach for life.
Usipojijua utakosea kosea sana, maana you are carrying yourself
In unknown vessel, unknown person. I will give you exact. It is not a sin to not be able to define yourself well, but it's a problem ignoring to understand who you are. There is no problem if you don't know yourself, but the problem is that you ignore knowing who you are.
Joshua hakujijua. Malaika anamwambia Yoshua, mighty man of valor.
Not Joshua, Gideon.
Gideon anauliza, nani? Akasema ni wewe. Si dhambi kutojijua, lakini dhambi kubwa sana kutotaka kujua wewe
Nani?
And Gideon said, we have read the Bible. Tumesoma Biblia, tumesikia matendo makubwa ya baba zetu na vile Mungu alitembea na Ibrahimu, Isaka na Yakobo alipopigania Israeli jangwani, maji wakapita katikati ya bahari. Lakini mbona sisi hatufanani na wao kwa maisha haya? Tunalima ngano, Wamidiani wanachukua. Tunafanya kazi zetu kwa kujificha ficha. Kamwambia, sikiliza, hamkukuwa hivyo mwanzo, hamkukuwa hivyo mwanzo. Tangia babu zenyu waanze kujenga madhabahu ambayo ni ya Ashera na madhabahu ya kigeni, Mungu aliwaondokea, ndio maana mnapigwa, lakini nyinyi sio wa kupigwa. Sema ninakataa roho ya kunitesa. Sema ninakataa roho ya kunitesa. Sema ninakataa roho ya kunitesa. Sema nakataa roho ya kunitesa. Sema ninakataa roho ya kunitesa. Sema ukimaliza ninakataa roho ya kunitesa. Sema ninakataa roho ya kunitesa.
Sikiliza, kama hujijui unaweza kuwa unateseka na unafikiria ndio maisha yako.
Unakuja ibada kwa mguu, unarudi kwa mguu,
na unajifariji hivi, sisi tuna uzima, sina magonjwa, ni ukweli, lakini wewe si wa kwenda kwa mguu.
Unaweza kunajifariji ukisema mimi nina mahali pa kulala. Kuna watu hata mahali pa kulala hawana. Kuna watu ambao hata chakula hawana, lakini ukweli kwamba wewe sio wa hiyo kiwango. Ibada ikiisha, uanze kujifanyisha kama mkutano na ujiulize, nina miaka mingapi na nimefika wapi na ni kwa nini niko hapa na ninahitaji kuwa wapi. Kama unajua mahali ulipo leo sio mahali pako, uanze kutembea na spidi, uanze kufanya vitu na spidi, uanze kwenda haraka haraka. Umwambie Bwana, nisaidie neema ya kwenda viwango vyangu, nisaidie neema. Hello.
The intention of God giving us ministry on earth here is to correct errors.
One of the reasons why the church exists
is to correct spiritual and family errors. We bring everything back to the plan of God, because people are not living according to the plan of God. We are reminding people every day what God is saying about their lives.
Maana unaishi dunia ya watu, unaishi dunia ambayo mtu anaishi anajionanga ni failure, lakini yeye sio.
Kuna watu wanafanya kazi. Today most people are doing professional jobs. We have professional pastors, we have professional doctors, we have professional
teachers, we have professional engineers. Profession, profession, profession. But do you know that if your profession does not
match the purpose of God over your life, you struggle in your profession. You can be qualified in your profession and struggle doing it because that is not what God called you for. I will repeat again.
Kama kila mtu Kenya hii angekuwa anafanya chenye Mungu alimuumbia,
hatungekuwa na ukosefu wa kazi. There is a mix up.
We have so many nurses
who are supposed to be police officers. Nurses who are supposed to be police. Nimekuacha nyuma.
There are so many doctors
who are supposed to be county police commanders, anti-theft unit police.
But they are wearing a white gown. We have so many clinical officers who are supposed to be forest warden. Maana mama anaenda hospitali anataka kujifungua na anaongeleshwa kama mnyama. Pap, nilikuwa huko ukipata mimba. This is not a clinical officer.
Apart from a profession, there's a call. Nimewaona walimu wa shule anapenda mtoto wa mtu mpaka anamlipia karo ya shule, akiona wazazi wanateseka anakaa naye kwa nyumba yake, na ni mwalimu.
Yeah? Amen. Ni kweli.
Na nimeona mwalimu akipiga mtoto akafa.
Huyu unafikiria ni nani? Huyu ni anti-theft unit, anti-riot.
Lakini kwa sababu kazi zimechanganyika changanyika, alipokuwa anajaza portal ya akajipata kwa education, akapangwa na system, hakupangwa na maono. Ukijua wewe ni nani na utembee katika leni yako na utembee katika nafasi yako, Mungu atakusaidia. Tuko na wachungaji wengi, tuko na mapastors wengi na mabishop na maapostol
ambao ni very professional brokers. Broker.
Ukimpa biashara ya mashamba atauza. Ukimpa biashara, maana kama unaweza mtu kama anaweza kuwa convinced na ni msomi na akanunua maji 500 ml na 10,000, huyu mtu anaweza kuuza, anaweza shinda kuuza shamba.
Broker wa kiwango cha juu anaweza uza vitambaa,
anaweza kuchukua taweli yake akajipangusa nayo.
Unajua biashara broker lazima uwe convincing. Salesman, huh? Sales lady anaweza kujipangusa na ijazo na akaangalia vile amekaa akasema
ina upako, upako wa mamilioni. Kuja ukigusa tu shilingi 10 na watu wanakimbia.
Mwamu
Vioni kwenye mativi nyinyi. Alafu anasema na mtu wa mwisho atakayefika hapa wa mwisho, hii kitambaa ikiwa na upako wangu wote.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, my anointing.
Upako imeta hii. Sasa hii mtu akitaka kwenda nayo 10,000, na hiyo utakuwa umebarikiwa sana.
Anaona mtu mmoja, watu anaangalia, anaona watu wanataka kusema kama 10, anasema Wanaanza kung'ang'ana, anasema wanakuja, wanakuja, wakikaribia shabadilisha mahesabu.
kimbia.
Sasa sikilizeni, ikitambaa itaenda na mtu mmoja. Mama, niletee vitambaa zingine huko sasa. Upako ianze kugawa. Huyu mtu ukimpa eka 5 za shamba atauza na dakika 5.
Tena atauza kwa faida. Lakini wameweka Biblia kwa makwapa, wanasema Yesu ni Bwana. Wanangu, niko nikwambie, tuko kwa siku za hatari. Usipojielewa, usipojijua, usipoelewa wewe ni nani katika maisha haya, unaweza jipata umekwama. Jua wewe.
Look at this cup, look at this.
Kama unajua wewe ni nani na kuna kitu unangojea, hata mwingine akipata kabla yako hautakuwa unamwangalia, maana unajua yeye sio wewe na wewe sio yeye. Utajua, utangojea mahali pako ukijua mimi naitwa Ratori na baraka zangu zina jina yangu, wala hata mwingine akinitangulia, wala hata mwingine akija kando kando, kile ambacho Bwana ameweka kwa ajili yangu hakitaenda kwa mtu mwingine. Niko hapa nikwambie mwanangu, kama unataka kuwaza vizuri, kama unataka kwenda viwango, jua wewe.
So many people have a big problem defining themselves. I want to tell you very important things here. Inability to know who you are can lead even you to getting into a wrong marriage. You can marry a man, but he's not your husband. You You can marry a woman and she's not your, because you don't know yourself. Sasa unakaanga tu hapo ukitekereka, ukingojea uzikwe, watu kunywa kuje wapewe pesa sijui ya misambu, pande maua kwa kaburi yako, sababu umeona hivyo tu ndio maisha inaenda. Alafu mimi nimekuja kufunua mtu mawazo yake. Kwa unaweza kuwa mahali pabaya katika maisha haya na ukatoka hapo. Amen moja. Unaweza kuwa mahali pabaya katika maisha haya na ukatoka hapo na ukaenda mahali pazuri ukijielewa. Ability yako, personality yako. Mtu akiwa na shida na mimi kuwa pastor, it doesn't bother me because he's not the one, I am the one. Are you getting me? When you know you can perform, you don't have that. Huwezi kuwa na wasiwasi because you know you are able to perform. Mtu asiyejijua anakuanga na wasiwasi. Kiniambia bishop, kuna mkutano Kampala next week. The only thing I need to do is pray. Not to look for scripture, just to pray for direction. Alafu hii siku ikifika nipatie microphone. Sihitaji kuanza kwenda kwa mtandao niangalie kuhubiri fulani na kuhubiri nini, niangalie. No, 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 no. I am loaded. The message we preach is not ours. It's given by God. Hallelujah. Can you kindly ask your neighbor? Can you ask your neighbor? Can you define yourself? Unaweza kuji, can you define yourself? Kiswahili inakataa. Can you define, muulize, can you define yourself? Sometimes circumstances zimetudefine. Sometimes shida imetudefine. Sometimes changamoto zimetudefine. But can you? You can pass through fire. You can pass through challenges that are so deep. Listen to me, child of God. You can have problems, but problems cannot have you. Are you getting me? Inamaanisha you can have problems, kitu yenye uko nayo unaweza kuitupa, but problems cannot own you. It's just a matter of time. It's just a matter of time. As you sit there, as you listen to me, kila wakati unapotoka ibada, safiri kwa maindi yako. Maana hakuna message inakujanga kwa watu ambao hawezi kusaidika. Kila message, hata kama unaona umechelewa, message haikujangi tu usikie, inakuja kuleta matokeo ya mabadiliko kwa maisha yako. Mungu haongeleshi watu ambao hawatakuwa na change. Mungu haongeleshi watu ambao hawatasaidika. Mungu anaongelesha mtu kwa sababu kuna matumaini bado katika maisha yako. Ukainuka na ukachomoka kwa jina la Yesu. Sema huyo ni mimi. Sema huyo ni mimi. Sema huyo ni mimi. So mtu ambaye ana attitude ya kinyume, because if you don't understand yourself, how will you anyway carry yourself? How will you carry yourself katika maisha haya? How do you carry yourself? How do you handle yourself before people? Unajiwekaje mbele ya watu? Watu wanakuchukuliaje? Vile unavyojibeba, vile unavyokaa, vile unavyoongea. Achana na mapito yako, yourself. Kile ninajua ni hiki: Mungu si muongo. Mungu si muongo. Umeniacha peke yangu sana. Nasema Mungu si muongo. Narudia tena, Mungu si muongo. How will you know your abilities? How will you know your weaknesses? When we are addressing you, how are you? Who are we addressing? If I'm talking to you, I'm talking to who? Na nikasema kitu hapa very dangerous. Encouraging a negative-minded person is like giving hope to a corpse or a dead person. Kutia moyo mtu ambaye hajijui ni kama kwenda mochari.
Na kuambia wale jamaa, sikilizeni hapa, msiwe na wasiwasi, asubuhi itafika. Haleluya.
Ni kwenda mochari, unaambia watu wenye walikufa, sikilize, nyinyi mlale hapa tu.
Kila mtu siku yako ikija utachukuliwa, utaenda kuzikwa. Msiwe na wasiwasi, tulieni tu. Mipango inaendelea, WhatsApp zimefunguliwa. Ati sasa these people hata hawajalingi. Mpange msipange, shauri yenu. Wamelala hapo wametulia tena uchi. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Lakini uliye jirani yako, wewe ni nani?
Yesu anakutana na mtu kwenye birika la Bethesda in John chapter 5. Anamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Huyo mtu aliposikia hiyo swali hakumjibu sawa. Alikuwa anakaa kwa kisima lakini hajielewi. Alikuwa anakaa mahali pa miujiza lakini hesabu yake ni watu. Akasema mimi sina mtu. Yesu unaweza, kumbe kuna watu, hii nimeipenda. Kumbe kuna watu wanaweza kaa karibu na muujiza lakini hawana haja na hiyo muujiza, wanataka watu wawasaidie. Achana na watu, angalia kisima chako. Achana na watu, angalia kisima chako. Nasema achana na watu, angalia kisima chako. Kile wanadamu watakupatia kitaisha, kile wanadamu watakupatia watamalizikiwa, kile wanadamu wanaokupatia watachoka. Watu wakikusaidia watakusema, lakini Bwana akifanya miujiza yake, Bwana akikusaidia haitaisha. Yesu akikusaidia haitaisha. Yesu akikusaidia haitaisha. Na rafiki yangu mmoja akaniambia, one of the most difficult thing that you cannot do and succeed
is to please men. Unanipata? Ukiamua sasa nataka kupendeza mke wako, nataka kupendeza mama. Mama avae nguo za kisasa, umnunulie mabusta, ha? Mabusta. Na ununue tule tunipo mpaka aweke asimame. Mi baba atatongoswa. Atasahau mwenye alimnunulia nguo na apende wenye wanamtamani. Ukianza kuvalisha bwana yako, ati mzee wangu ninamtengeneza, ati akienda kwao akae vizuri, analinua lijitumbo namna hii, mama utapewa third wife.
I'm telling you, kama kuna yule ambaye ukimpendeza hata kugeuka ni Yesu. Kama yule ambaye hata kugeuka ni Yesu. Haleluya, haleluya. Huwezi kuwapendeza watu, hata wale ambao unapendeza wanaweza kuumiza moyo wako ukashangaa.
Mzee anakuja anakuambia pole kwa mama nani, mimi tumeishi vizuri na wewe siku nyingi. Wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Umezaa na watoto 6, hata unajua wa kwanza anaitwa Dan, wa pili ni Kevin, wa tatu ni Rogers, na wale wasichana watatu wako kwao. Sijaona ubaya wako mama, lakini naomba uniruhusu tu nikwambie kitu. Uko na mwenzako, ni vile sijamleta kwa boma rasmi, lakini naomba ujue siku zenye unionange hapa wakati fulani. Sasa nyinyi mnastuka stuka, tulisikia kwa matanga mzee akisema huyu mama mnani simama, akasema huyu mama pia anaendanga kwake na kulako huko, alafu nalala huko. Nafikiria mke wangu na mke wake alikuwa amekuja ametembeza hapo tini ya kanisa yake Katoliki, wakaimba wakaimba wakaimba, si mlikuwa huko? Mama alisimama hapa akadasi na kikundi ya Maria Mtakatifu, wakaimba wakaimba, wakaleta father wakaleta father, wakaimba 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 mbele ya watu. Wewe huku kuwa wacha nikupee uhondo. Mama akasema ndio last born mtua. Esese mtua wa mzee wangu. Hakunanga wife mtua. Wewe omba sana, omba sana. Mtua anaweza kuwa hajaoa lakini ametwanga mabao nje, utaletewa. Kuna mtu hapo. Mama akaiba, mama akaiba. Akasema ndiye aleta wokovu kanisa kwa boma. Sisi tukaangalia
video ikicheza unaangalia.
Akacheza mama akacheza akacheza, alafu akasema asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima milele amina. Na sisi pia tukasema, tukakaa. Musa aliposimama akasema nataka kuintroduce the larger family, the larger. Mipaka ya wanaume mama uwezi. Mnanielewa wanangu? Mnanielewa wanangu? Sisi wanaume Mungu ndiye atatusaidianga. Ukora tuko nao ni mwingi sana. Sasa ngoja niseme yenyu pia mpige makofi. Ye tunaona hata mnapiga mkiongeza. Musa aliposimama akasema, mimi nasikianga hiyo lugha ya hapa ni vile sijui kuongea lakini nasikia. Musa akasema niko kusikuja, akasema huyu pia ni wangu, nakula na anaenda huko ananipikia ugali mzuri nikikula, labda mama sasa ajui, sasa anasemea mbele ya father. Unajua kitu kisemewa mbele ya church haipinduliwi. Akasema, nikaangalia macho ya yule mama aliyekuwa anaimba. Ukiona mtu anaanza kutani green, ukiona face inaanza kutani green, dangerous. Musa anaongea rahisi. Alafu unajua hii mambo, huyo mama ni jirani yangu. Kumbe tukitoka tukienda matanga pia alikuwa anatufuata nyuma. Kumbe sasa baada ya matanga naona mzee anatokea huko chini na koti kubwa. Kumbe nikasema, oh, kumbe alikuwa ako serious asubuhi. Toka morning naona kasichana kadogo bwana. Kadogo. Kasichana kadogo kama 23 years. Kamepata mzee mwamba. Mzee mwamba, mzee wa 65. Msichana mama, kamsichana kameingilia mzee ambaye anataka kuretire ili kamsaidie asiretire haraka. Kamsichana kameamua mwamba, mwamba. Yani akataki vijana wanatembea tujui majenzi. Kanataka mwanaume ambaye amemaliza siku zake zimebaki kidogo. Yani mnaishi miaka 2 kanakufa kanapata pesa. Dunia ni ya mahesabu wewe. Kuna watu wanataka waone 30 30. Kuna mtu hataki mwanaume 30, anataka mwanaume mwenye anakaribia kukufa. Hii dunia. Hii dunia. Ukitoka hapa uliza mwenzako, mkifika nyumbani muulize, wewe ni wa uliza mtu wako, jamani maisha si ya msikize wewe mama, tunaishi aje? Basi wacha nikusaidie na swali. Muulize. Kwa mfano mama, kifo ikikuja kwa hii nyumba, unaona kama nani atangulie kufanya nini? Ukisikia akisema ni wewe, baba omba. Unanielewa? Who are you? Kuna watu wamepitia mambo mazito, wamekataliwa na familia, wameishi maisha mabaya, lakini kwa sababu ya kujijua. Kujijua inamaanisha you don't lose your ground because of a situation. Haupotezi nafasi yako kwa sababu ya mapito. Ulikuwa na rafiki akazaa na wewe mtoto wa kwanza, wa pili, hakukuoa, wa tatu, unasema ni sawa, nimezaa, lakini mimi bado nitaendelea, sitatoka kwa nafasi yangu, sitatoka. Nimefanywa mabaya, lakini sitakubali mabaya watu walionifanyia iniondoe katika nafasi yangu. Hutakaa siku zote ukiangalia huyo mtu na kumtakia mabaya, hapana. Utamwambia Bwana nibariki, nibariki tu. Huyo mtu akiangalia mtu aliyezaa na yeye na akamtupa, akiangalia vile unaishi anaanza kujuta, anasema ningejua huyo mama ndio ningeoa. Angalia ni mama wa maendeleo. Usikufie mtu, usikufie mtu. Kama maisha yako yamekupitishia moto, usipoteze nafasi yako, waendelea kusonga. Shida zinakuja, unasonga. Mapito ni mazito, unasonga. Unaitwa majina, unasonga. Unadharauliwa, unasonga. Kuna masaa unafika, utaangalia nyuma, utaangalia watu wote waliokupitishia moto wako nyuma yako, waliokudharau wako nyuma yako, waliokupiga vita wako nyuma yako, waliokusengenya wako nyuma yako. Ukishakuwa mbele yao,
Watakuheshimu kwa lazima. Ninatangaza katika jina la Yesu, usikubali hali yako mwanangu, usikubali hali yako ikakukunja, usikubali mapito ikakukunja, usikubali mapito ikageuza nia yako. Mungu hakuacha kuwa Mungu wako kwa sababu ya shida umepitia. Mungu hakuacha kuwa Mungu wako kwa sababu ya mapito yako. Mungu hakuacha kuwa Mungu wako kwa sababu ya weakness yako. Nasema Mungu hajaacha kuwa Mungu wako kwa sababu ya udhaifu wako. Narudia tena, Mungu hajaacha kuwa Mungu wako kwa sababu ya shida yako. Mungu hajaacha kuwa Mungu wako kwa sababu ya weakness yako. Mungu amebaki kuwa Mungu kwa maisha yako. Wakuite majina, wakupitishie moto, hata wewe utainuka. Mwanangu utainuka, mwanangu utainuka, mwanangu utainuka. Wale wanacheka leo wapatie muda, wale wanakudharau wapatie muda, wale wameumiza moyo wako wapatie muda, wale wamekuita majina natangaza wapatie muda. Siku zinakuja wewe utasema kumbe Mungu ndiye ambaye alikuwa ananiokoa na hii, kumbe ni Mungu ambaye alikuwa ananiokoa na hii, kumbe Mungu ndiye alikuwa ananiokoa na hii. Kuna mambo Mungu atakuepusha kwa uchungu sana, lakini ukishatoka ndio utajua kumbe Mungu alikuwa ananiepusha na hii. Usililie chochote, usikondee chochote, usijutie chochote. Mungu anabaki kuwa Mungu wako. Hey! Unanielewa? Mungu anabaki kuwa.
Usikonde. Unanipata mwanangu? Usifanye nini? Nguvu nyingi unayeweza kuwazia mtu aliyekuumiza, waza Mungu akubariki. Waza.
Mwambie Mungu, uchungu wa moyo wangu wote unikumbuke tu, maana kuna hali katika maisha yangu nimefanya nikafanywa hivi. Badilisha hali yangu, badilisha hali yangu, badilisha hali yangu, badilisha hali yangu, badilisha hali yangu. Utakutana nao waliokupita kwa mguu ukiwa na gari lako. Utakutana nao waliokuacha uangamie. Utakutana nao walioacha ushindwe ukiwa na viwango, watashangaa. Maana madhabahu haya ya Shalom Miracle Church Bungoma, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa. Wanangu, kile unafanyiwa ni cha muda, hakuna kushindwa. Nitarudia tena, kuna watu hawajanipata. Hakuna kushindwa, hakuna kushindwa. Wale Mungu amewasaidia hamtashuka, wale Mungu ameinua hamtashuka, wale Mungu amewasaidia hamtashuka, wale Bwana amewaneemesha hamtashuka. Kwenye madhabahu haya hakuna kushindwa. Nitasema mara saba, hakuna kushindwa wanangu, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa. Hata kama wanangojea hawataona ukishindwa, hata kama wanadharau hawataona kushindwa. Unapitia machozi, wakati mwingine unalia peke yako, unasema nitamwambia nani kilio cha moyo wangu? Endelea kulia mwanangu, masaa yanakuja, wale ambao hawakujua ulikuwa unalia watamshangaa Mungu, watamshangaa Mungu. Niruhusu niseme maneno haya, hautashindwa, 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 hautashindwa. Usikubali hali yako, usikubali hali yako, usikubali hali yako. Natumwa na Roho wa Mungu nihubiri leo, natumwa na Roho wa Mungu niongee na nipande ndani yako anga yako, roho ambayo haikuzaliwa kwenyu. Uliolewa ndoa ikawa na matatizo, ulioa ndoa ikawa na matatizo, hiyo ni roho ya kwenyu. Hapa hiyo roho haipo. Ninapanda roho ya madhabahu haya. Mwanangu, Mungu atakusaidia. Ni kweli roho ya kwenyu imekupiga, lakini kuna roho ya madhabahu haya inakuja kukukumbatia, inakuja nikushike mkono mwanangu. Walikuweka vibaya, Mungu atakuheshimisha. Haleluya! Unaweza kuolewa kwa boma la shida, ukafikiria wewe ndio una kasoro, kumbe hizo ni roho za huko. Umeingia bila kujua, kumbe roho za huko.
Kuna wakati zinalipukanga. Kuna wakati roho za hiyo boma huwa zinalipuka, zikatokea ndani ya mume wako, zikatokea ndani ya mke wako. Sasa unajiangalia wewe, unajifunganisha na hiyo. Niruhusu niingie hapo na niondoe hiyo connection ya kwenyu, na nikae hapo kama baba yako, na nikwambie, my son, my daughter, you will make it in the name of Jesus. Niangalie kwa macho mwanangu, nikwambie wewe utapanuka. Naongea kama mtu ako na ile mpaluho, ile roho ya mtu kama anataka kutairi anachemuka. Ninaongea na roho ya mtu ambaye tayari hana roho ya kurudisha nyuma tena. Niingie kwa boma yenu, niingie kwa maisha yako, niingie kwa ndoa yako, niingie kwa nyumba yako, na nitangaze maneno haya: wanangu mtafanikiwa, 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 wanangu mtafanikiwa. Niruhusu niingie kwa anga yako. Ibada hii, ibada hii, ibada hii, ibada hii, niruhusu niweke vitu kwa familia yako. Ibada hii nasikia Mungu wa baba yangu yuko nyumba hii. Nasikia kuingia kwa anga yako, nikuangalie kwa macho na nikwambie, sio vile baba yako alisema, sio vile mama yako alisema, sio vile anti yako alisema, ni vile Mungu wa Biblia anasema. Inawezekana, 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 inawezekana. Naongea na mtu ambaye umevunja vunja vipande. Naongea na mtu ambaye, ongea na mtu ambaye katika ibada hii, naongea na mtu kama ibada hii, kama ungekuwa karatasi, hivi ndio vile ungekuwa, hivi ndio vile walikuchana. Mwanangu, ungekuwa karatasi, hivi ndio vile wangekuchana. Maana wamechana ndugu zako, wamechana dada zako, wamechana baba yako, wamechana babu yako, wamechana wajomba, wanajaribu kukuchana, inashindikana. Nimekuja na neema kubwa, nimekuja na neema kubwa kwenye madhabahu haya. Roho yako iweke vizuri, maana kuna vitu Mungu anaenda kupanda kwa spidi yako, kuna vitu Mungu anaenda kuweka kwa anga yako, kuna vitu Mungu anaenda kuweka. Sikia kitu, sikia kitu, sikia kitu. Kuna kitu nasikia, kuna kitu, kuna kitu nasikia, kuna kitu nasikia, kuna kitu, kuna kitu nasikia, kuna kitu nasikia, kuna kitu nasikia, kuna kitu, kuna kitu nasikia, kuna kitu nasikia. Kwa hii nyumba kuna kitu nasikia, kuna kitu, kuna kitu nasikia, kuna kitu nasikia kwa hii madhabahu. Kuna kitu sijahubiri bado. Kuna